YouTube channel, niko hapa na mpiga kinanda mwingine. Sijamfahamu jina, atajitambulisha, atasema yeye ni nani na baadaye atatueleza huu utaalamu wa upigaji wa kinanda aliutoa wapi. Naona vidole vyake vimekaa vizuri kuonesha kwamba amepata mafunzo ya kutosha na akafundishika kweli kweli. Naona vidole vinavyotawanyika, fingering dynamics zinavyofanya kazi kwenye kinanda. Anaonekana mtaalamu kabisa kabisa. Ndugu mpiga kinanda, samahani kidogo, ujitambulishe kwa wapiga kinanda wengine na watu wanaohitaji kujifunza kupiga kinanda, watazamaji wa YouTube channel wakufahamu wewe ni nani, unatokea wapi na kwa nini unapiga kinanda. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ya milele amina, kwa sauti kubwa.
Mimi naitwa Kanuti Venance. Mimi ni mwenyeji hapa hapa Dar es Salaam. Nipo parokia ya Bikira Maria Mama Rozari Takatifu pale Makongo Juu, ndipo makazi yangu yalipo.
Sawa sawa.
Lakini pia ni mwanakwaya katika kwaya ya hapa parokiani Mtakatifu Rita hapa Goba. Mimi nilianza na kihistoria kidogo kwa kuanza kujifunza muziki. Nilikuwa na passion kujifunza muziki tangu muda mrefu. Tangu nilikuwa shule ya msingi. Nakumbuka ilikuwa kama darasa la 5 hivi. Of course na interest nilipata na nikapata urahisi wa kujifunza muziki kwa sababu pia
Kati yenu hii Biblia ya mmoja.
nilipata pia interest ya kujifunza muziki pia kwa sababu pia na baba yangu alikuwa ni mwanamuziki wa kanisani, ni mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo access ya kinanda ilikuwepo nyumbani.
Baba yako alikuwa nani?
Baba yangu alikuwa ni mwalimu wa kwaya kabisa.
Anaitwa nani?
Anaitwa VB Kanuti.
Hizo nyimbo tumeimba sana zamani. VB Kanuti. Bado yupo hai?
Na kweli bado yupo kabisa.
Na anapiga?
Sasa hivi hapigi kwa sababu alipata changamoto ya afya kidogo.
Wewe ndo kijana wake wa kwanza au?
Mimi ni kijana wake wa kwanza hivi.
Safi kabisa, hongera kwa umemrithi babako.
Sasa ni kweli kweli.
Safi sana, hongera sana. Unanihamasisha na mimi nifundishe watoto wangu bwana.
Na kabisa kabisa.
Yeah.
Yeah, kwa baada hapo nikapata hivyo mazoezi kidogo. Sikujifunza muda mrefu sana kwa sababu nilikuwa na interest. Kwa nikawa nimeanza hivyo mazoezi kidogo, nikawa napiga piga tu mwenyewe nyumbani. Sikuwa na expose ya kwenda kanisani moja kwa moja, lakini nilipofikaga sasa kipindi cha sekondari, nikafika shule moja Lindi sekondari kule, nakuta nilikuwa na changamoto ya mpiga vinanda.
Sawa sawa, ukasema hapa.
Kwa hiyo wakati naenda kupiga piga mazoezi na mimi sababu walikuwa wanashaona interest yangu ni kupiga piga vinanda, wakaona bora wajaribu sasa kunitumia kwa kipindi hicho.
Sawa sawa.
Baada ya kutumika hivyo wakaona bora nimefaa. Sasa hapo interest yangu ikawa imekua zaidi.
Kabisa, kwa sababu una sehemu ya kufanyia kazi.
Nikawa sasa na kufanyia kazi. Basi tangu hapo sasa na nilifikiwa narudi shule, nikaanza sasa kutumika parokiani kwangu. Walikuwa wajui kabisa kama naweza hata nikapiga.
Kama. Safi sana.
Na tangu hapo sasa nikawa mpiga kinanda wa parokia, na hivi leo na parokia yote, kwa yote nimekuwa hivyo. Na baada hapo nikaenda nikajiendeleza tena kimziki. Sikuwa rasmi sana chuo, lakini walimu wa chuo nilipata mafundisho mengi sana kutoka walimu wa chuo na mazoezi yangu binafsi.
Sawa sawa. Mlifundishwa muziki pale na kinanda pia?
Nimefundishwa pia.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe ni mwalimu wa shule lakini na kwaya au?
Mimi ni mwalimu wa kwaya kabisa. Mimi ni mwalimu tu wa, mimi ni mwalimu wa kwaya na pia ni mwalimu wa muziki.
Ehe. Unafanya kazi gani nyingine tofauti na hiyo?
Na mimi kazi yangu na fani yangu nilisoma mambo ya ugavi, procurement.
Ugavi, procurement. Okay, safi sana.
Kwa nafanya kazi hiyo hiyo pia.
Hongera sana. Yeah. Unaweza kuambia nini watazamaji ambao wanahitaji kujifunza kucheza kinanda, hasa watazamaji wa YouTube channel, kwamba faida za kujifunza kinanda ni zipi?
Zipo faida nyingi. Cha kwanza, mara nyingi napenda kuambia watu kwanza, sikiliza kwanza interest yako ya ndani. Sauti ya roho ndo sauti ya ukweli,
Sauti ya roho inakutuma kufanya nini?
ndio inakufanya nini. Kama unapenda mziki, unapenda kinanda, sikiliza kwanza hiyo sauti ya roho. Na kuisikiliza sauti ya roho, maana yake sasa hapo lazima uingie kwenye utiifu.
Ndio.
Itii kwanza sauti inataka nini?
Sawa sawa.
Ikikutaka wewe upige kinanda, fuata maadili ya upigaji kinanda. Usichoke kutafuta. Watu wote ambao wamesikika wameweza kufanya kitu chochote, walifuata kwanza utaratibu, wakapata maarifa, upate ujuzi na ufanyie mazoezi, utoe nguvu ya ukweli.
Sawa sawa.
Lazima ufanikiwe tu, kwa sababu hii kazi pia inaungana na roho.
Sawa sawa.
Kwa sababu kama ni sauti ya roho inakuambia, maanake ndicho hicho Mungu anachokituma huyu. Sasa kama ni roho, maana yake lazima kidogo ushirikishe nguvu zako, nguvu zako za roho ili kuingia kabisa kuifanya hiyo kazi, kwa sababu ni talent.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi ambao sasa tunapiga vinanda na tunawaelekezea YouTube channel watu waweze kujifunza vijana, unafikiri wanaweza wakafanikiwa?
Wanaweza kufanikiwa kabisa.
Kwa sababu tutawapatia uhamasisho.
Wanaweza kufanikiwa kabisa. Cha msingi tu ni kujituma.
Kwa sababu Kujituma.
Ni kujituma na kufanya kweli.
Na kufanya mazoezi ya kweli.
Na kufanya mazoezi ya kweli na mazoezi ya nguvu.
Okay.
Cha msingi ni kutokata tamaa.
Sawa sawa.
Kwa sababu ina changamoto pia wakati wa kujifunza. Unaweza kuona ugumu ule ambao hukuwahi kuutegemea. Lakini hakuna kitu rahisi, hakuna kazi yoyote ukajifunza ikawa rahisi. Kwa kujituma, kujizatiti na kuwa makini. Basi.
Umesema ni VB Kanuti.
VB Kanuti.
VB Kanuti, Kanuti, Kanuti. Sio huyu ambaye alikuwa afisa utumishi hapa Aga Khan Hospital?
Alikuwa Aga Khan Hospital ndio huyo huyo.
Rafiki yangu sana.
Kumbe?
Toka mwaka 2006 nilikuwa naye na akanipeleka kwaya moja huku si Magomeni, Magomeni au wapi? Mnene alikuwa na kitambi sana.
Huyo huyo.
Huyo ndo baba yako.
Alikuwa
Alikuwa afisa utumishi Aga Khan Hospital. Amewahi kunipeleka pale na akawa anatafutia kazi ya mimi kuwa afisa utumishi. Sema wewe mpiga kinanda mwenzangu, mwanamuziki umenitafuta mpaka ukanipata. Itabidi nikupe ofa.
Kweli kabisa.
Safi sana. Kumbe safi ndio mzee wako. Sasa yeye anaitwa VB Kanuti, wewe unaitwa Venance Kanuti. Yeye hiyo VB ndio nini?
Sasa jina lake liko hivi. Yeye anaitwa Venance Bernard Kanuti. Mimi naitwa KANUTI VENANCE Bernard. Kwa hiyo Kanuti ni surname.
Mmebadilishana majina.
Jina la kwanza.
Hongera sana ise, hongera sana. Sijawahi kushuhudia akiwa anapiga kinanda, ile ameshuhudia nyimbo zake nyingi sana na akiwa anafundisha pia. Basi tunaomba utuburudishe watazamaji wa YouTube channel, utupatie wimbo ambao ukipiga wewe unajisikia amani kabisa, na wao wapate amani, wapate hamasa ya kuendelea kujifunza.
Sawa.
Karibu sana. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, huyu anaitwa Kanuti Venance Kanuti, baba yake anaitwa VB Venance Bernard Kanuti, yeye anaitwa Kanuti Bernard Venance. Unaweza kuona jinsi vipaji vinavyorithishwa. Baba amemrithisha mtoto, mtoto anamwenzi baba.
Kwa kweli hiki ni kitu cha kujifunza. Wapiga vinanda wote mahali mlipo, mjifunze tabia hii ya kurithisha vipaji kwa vijana wenu. Huyu ni kijana wake wa kwanza Venance Bernard Kanuti, mwanamuziki wa zamani mkongwe. Kwa hiyo unaweza ukaona namna vipaji vinavyorithishwa. Tusikae na vipaji, tusikae na vipaji bila kuwagawia wengine vipaji. Asante sana, asante sana Venance Kanuti. Ya, nakushukuru sana kwa upigaji wako. Naamini watazamaji wa YouTube channel wamejifunza kitu kizuri ambacho umerithi kutoka kwa baba yako. Kwa kweli ni kitu ambacho nimejifunza na mimi inabidi niwarithishe watoto wangu. Ninao na kinanda nacho, lakini hakuna anayepiga. Kwani nimepata fundisho kutoka kwako.
Inabidi uanze sasa.
Kwa kweli naomba tuage kwa pamoja watazamaji wa YouTube channel, lakini wasisahau kushare, subscribe, kuweka na comment ili watu waendelee kujifunza. Tunaweza kusema kwa pamoja bye bye. Yeah.